Mwanaisha,
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa mujibu wa maelezo ya mgombea ndugu Ngombale Mwiru, amesema kwamba yuko tayari, yani atakapopata nafasi ya kuwa spika, kutatua changamoto mbalimbali zinazohusu Bunge. Sasa naomba aeleze changamoto tatu zinazohusiana na function tatu za Bunge la Tanzania na namna gani atazitatua.
endelee.
Nakushukuru Mheshimiwa. Changamoto tatu ulizozitaja, ya kwanza kabisa Mheshimiwa, naomba nikujibu maswali yako mazuri ulioniuliza. Changamoto za waheshimiwa wabunge nadhani nyinyi wenyewe mnafahamu, kwa sababu miundombinu ya vijiji na vitongoji kuna milima mirefu na milima mikubwa. Kwa hiyo tunatakiwa kwamba kama mbunge inatakiwa akabidhiwe gari lenye hadhi ambayo la kupanda milima mirefu. Mkinichagua kuwa spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitahakikisha kila mbunge lazima namkabidhi gari lenye uhakika bila mkopo, kwa sababu waheshimiwa wabunge, nchi yetu imejaliwa, hatuna sababu ya kupeana madeni, kwa sababu mbunge ukiwa na madeni ya kulipa gari utashindwa kuwasaidia Watanzania ambao wanahitaji maendeleo kutoka kwenu. Changamoto ya pili kwa waheshimiwa wabunge, changamoto ya pili ni kuhusu masuala ya vikao. Vikao vimekuwa vingi, tunahitaji vikao viwe vichache, tunahitaji vikao viwe vichache, lakini nitaongeza posho.
Waheshimiwa, tafadhali naomba tusikilizane. Naomba tusikilizane please. Waheshimiwa wabunge tunyamaze kidogo amalizie. Nakupa nafasi uendelee.
Waheshimiwa wabunge, narudia tena, msimamo wangu ni huo huo mmoja. Nitapunguza idadi ya vikao, nitaongeza posho ili muende vijijini mkawasaidia Watanzania.
Haya, swali la tatu. Swali la tatu.
Mheshimiwa, naomba kumalizia changamoto ya tatu. Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Naomba nimalizie changamoto ya tatu. Changamoto ya tatu, waheshimiwa wabunge, sisi wabunge tunahitaji tuwasaidie Watanzania. Kuna mambo mengi tunayafanya, lakini wapo wabunge ambao majimboni kwao hawaonekani. Kwa hiyo mkinipa uspika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, nitaanzisha kitengo cha task force cha kumfuatilia mbunge mmoja mmoja. Waheshimiwa wabunge, nawashukuru sana. Kutokana na muda wangu wa dakika 3, na tena nimepitiliza. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba unisamehe.
Asante. Swali la mwisho.
Nimepitiliza, naomba mniruhusu.